Obvious, ukifanya mazuri hata kama watu hawatotoka na kuyasema hadharani, kuna yule mmoja tu ambaye atatoka na kuyasema na kila mtu atamsikia, na wale ambao watasikia wanaojua wema wako basi moja kwa moja pia watakuwa mashuhuda ndani ya mioyo yao, japokuwa watakuwa ni ngumu pia kuyaweka wazi kwamba ni kweli wewe ni moja kati ya watu wema ambao Mwenyezi Mungu amepata kuwaumba. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Leo tuko na story ambayo inamhusu fundi magari anayefahamika kwa jina la Uchebe, ambaye sasa hivi bana kwenye mitandao ya kijamii huko amekuwa ni mtu wa kutrendi sana. Yeye kwa upande wake Uchebe ameweza kumwandikia ujumbe mrefu star muziki wa Bongo Flava na mkurugenzi wa record label ya WCB, nikimaanisha Diamond Platnumz, au sio? Kupitia ukurasa wake wa Instagram Uchebe ameandika ujumbe mrefu ambao ameuandika kumshukuru Diamond Platnumz kwa kuwa moja kati ya vijana ambao wametoa ajira kwa vijana wenzao na kuthamini pia vipaji vyao na kuhakikisha kwamba nao wanaweza kutimiza ndoto zao kupitia mikono yake. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao wametoa fursa kwa vijana wengi sana ambao sasa hivi wamekuwa ni mastaa na wanajitegemea pia, wengine wakiwa wameanzisha maisha yao nje hata ya mfumo wa Diamond Platnumz. Hii trending ya Rick Media inapewa nguvu za kutosha na Lifeline Technologies, bila kuwasahau Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ya Camon 16, lakini pia nguvu za kutosha zinatoka kwa Victor Electronics ambao ni wauzaji wa electronics mbalimbali. Bidhaa zote za electronics unazipata kwa Victor Electronics, ambapo unaweza kumcheki Instagram, anapatikana kama Victor underscore electronics, au sio? Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Uchebe ameweza kuandika ujumbe huu hapa huu ambao umefanya leo tukuletee kwenye e-trending ya Rick Media, kwa sababu siku zote kinachohusu burudani basi Rick Media ndiyo nyumbani kwake. Uchebe ameandika ujumbe huu hapa: Najua ni wengi tunajua wapi umetoka mpaka sasa hapa ulipo, umekuwa mfano mkubwa kwetu vijana kwenye kupambana ili kufikia ndoto kubwa na kuwa star number one Tanzania na East Africa. Ndiyo kijana pekee unathamini vipaji wenzako, unathamini vijana wenzako kwenye kutupa ajira ili tupate ugali dagaa ili familia zetu ziishi salama. Mwenyezi Mungu akubariki Big Lion, akamtagi Diamond Platnumz, au sio? So huo ndio ujumbe ambao ameandika Uchebe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, of course ni ukurasa wake wa Instagram, akimsifia Diamond Platnumz kwa kile ambacho amekifanya hasa kwenye swala zima la kutoa ajira kwa vijana wenzake na kuwajali na kuthamini pia mpaka kuwapa ajira. Unajua mpaka mtu anakupa ajira sio kitu kidogo. Na katikati hapa kuna tetesi zilizuka kwamba Uchebe amekula shavu WCB, na of course kikubwa zaidi ambacho atakuwa anakifanya ni swala zima la kuhakikisha kwamba magari yote ya WCB pamoja na Wasafi Media kwa ujumla yeye ndo anahusika kwenye matengenezo. So ni dili nono sana ambalo Uchebe amelipata, na pengine hii imekuwa sababu ya yeye kuandika ujumbe huu ambao ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sio rahisi kwa mtu kama Diamond Platnumz kumpa dili mtu kama Uchebe. Pengine labda angeweza kutoa dili hilo kwa kampuni kubwa, lakini ameweza kumchukua Uchebe na amekuwa ni mtu ambaye anafanya services ya magari yote ya Wasafi Media pamoja na WCB kwa ujumla. Lakini pia hata kwa upande wa ajira, Diamond Platnumz ametoa ajira kwa watu wengi sana. Ukiachilia hili la Uchebe, tukizungumzia Wasafi Media pale kuna watangazaji wengi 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 sana ambao wako pale, ni vijana ambao wamepata fursa kupitia ndoto ambazo Diamond Platnumz amekuwa akiziota kwa muda mrefu sana. So unaweza kaona kabisa kwamba ukiachilia mbali hili ambalo Uchebe amelisema, lakini pia hata kwenye swala zima la media kupitia Wasafi Media, Diamond Platnumz ametoa ajira kwa vijana zaidi ya 20 of course ambao wanafanya kazi Wasafi Media. Hapa nikimaanisha watu wa production Wasafi TV pamoja na Wasafi FM. Lakini pia si hivyo tu, kama unakumbuka vizuri, Diamond Platnumz alianzisha lebo yake ya WCB, ambapo chini ya WCB aliweza kumuibua msanii kama Harmonize ambaye sasa hivi amejiondoa katika lebo hiyo na kujitegemea. Pamoja na kujitegemea kwake, tukizungumzia historia ya Harmonize basi lazima tumzungumzie Diamond Platnumz. Pengine asingekuwa na moyo wa kuthamini watu, asingeweza kumtoa mtu kama Harmonize na angeamua kujibeba yeye mwenyewe kwenye muziki wake. Kwa sasa Harmonize ana lebo yake inaitwa Konde Music Worldwide, lakini mafanikio yote ambayo Harmonize ameyapata kupitia chini ya lebo ya WCB ndio alimpa encouragement na kuamua kuanzisha lebo yake mpya, na sasa hivi nayo inafanya vizuri. Lakini pia si hivyo tu, kuna Rayvanny, kuna Mbosso, bila kumsahau Zuchu, Lavalava, Queen Darleen ni kati ya vijana ambao wananufaika kupitia Diamond Platnumz kupitia lebo yake, na hivi karibuni anatarajia kuachia tena msanii mwingine ambaye kwa tetesi ambazo zipo Nyuma ya pazia ni kwamba atakuwa ni Hanstone ambaye atajiunga na wanafamilia wa WCB baada ya kujifua kwa muda mrefu. Lakini si hivyo tu, Diamond Platnumz ameshaandaa project nyingi sana. Kuna Diamond Karanga. Hizi ni karanga ambazo kwa mwaka kama miaka miwili iliyopita walikuwa wakipita mitaani kwa ujumla, basi unakutana na watu wanaziuza sana kwenye maduka mbalimbali. Vijana wengi sana walipata ajira kupitia Wasafi Media na kupitia Diamond Karanga, ambapo walikuwa wanapata nafasi ya kuuza. Wao walikuwa wananunua kwa shilingi 200 si 300, alafu enda kuuza kwa shilingi 500. So unaweza kaona kwamba kupitia Diamond Karanga kulikuwa kuna vijana wengi sana walipata ajira, na kupitia brand Diamond Platnumz wakapata nafasi pia ya kuendeleza maisha yao, japokuwa bidhaa hiyo kwa sasa haipatikani mtaani na Diamond Platnumz hajatoa clarification by the way sababu kuu ambayo imefanya bidhaa hiyo kupotea. Lakini pia Diamond Platnumz alishaanzisha bidhaa yake ya Chibu Perfume. Hizi ni perfume ambazo zilikuwa zinauzwa kwenye maduka mbalimbali. So ni moja kati ya njia ambazo Diamond Platnumz amezitumia katika kuhakikisha kwamba anatoa ajira kwa vijana. Na hata ukiangalia WCB pale kuna vijana wengi ambao wanafanya kazi. Kuna mabodi wale, nikimaanisha mabodyguards ambao unamlinda Diamond Platnumz, sio mmoja sio wawili, wako wengi. Na hata juzi kati hivi Diamond Platnumz ameongeza tena kundi lingine la wakina dada warembo katika kupendezesha crew yake ya WCB, hasa pale ambapo anakuwa anatembea yeye. Siku hizi anatembea na watu wazuri, lakini pia ana mabodyguards. So unaweza kaona kwamba ni kwa namna gani Diamond Platnumz ametoa ajira kwa vijana wengi sana. Naweza nikasema kwamba ni msanii anayeongoza kwa kutoa ajira kwa vijana. Ndio mtu ambaye aliajiri na ameajiri pia vijana wengi zaidi kuliko msanii yeyote nchini Tanzania, hata pengine zakaa East Africa, kutokana na miradi mbalimbali ambayo amekuwa akianzisha kila kukicha. So hayo ni machache ambayo Diamond Platnumz ameyafanya ambayo pengine yamempa nguvu Uchebe kuamua kuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Though Uchebe amekuwa ni mtu sasa hivi mtu wa drama sana. Kila anachokiandika kinaonekana kama ni drama, kinaonekana kama ni drama, na hata kwenye comment za mashabiki wamekuwa wakiongea kwao pia kwamba wao ni chawa Diamond Platnumz, lakini obvious ameongea kitu ambacho kipo na kina uhalisia kuhusiana na swala zima la namna ambavyo Diamond Platnumz ametengeneza ajira kwa vijana. Pengine angekuwa mchoyo wa fadhila, angekuwa mchoyo pia wa kugawana na vijana wenzake, basi hata hivi vichache ambavyo tunaviona kwa vijana mbalimbali ambavyo wako navyo visingekuwepo. Lakini kupitia namna ambavyo anakuwa anatoa kwa vijana wenzake, basi tumeweza kupata watu wengi sana ambao wananufaika kupitia yeye au walinufaika kupitia yeye. Hii ni E-Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambayo tunakupa info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Kuwa na familia wa Rick Media ni rahisi sana. Ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia usiache kutembelea kwenye akaunti zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ, bila kuwasahau Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote, ndio wanatupa nguvu Rick Media. Lakini pia Victor Electronics ambao hawa ni wauzaji wa electronics mbalimbali, wanapatikana Kinondoni Manyanya pale. Unaweza ukacheki Instagram, wanapatikana kama Victor underscore electronics. Kama unahitaji fridge, unahitaji AC, unahitaji majiko mbalimbali ya kupikia na nini yale ya kisasa yale, unaweza ukapata hivyo vyote kupitia Victor Electronics. Mimi naitwa Ricky Kisalala San, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Ricky underscore TZ.